Currently, we are at the Gigiri Police Station within Nairobi. Today, August 20th, 2024, morning hours, there was an incident of prisoners' escape that happened at Gigiri Police Station where we are as at now. 13 prisoners escaped from the cells, among them 12 Eritrean nationals who were arrested for being illegal in Kenya, and one male murder suspect, namely Collins Jumaisi Khalusha, who is connected with the Kware murder incident.
Na mtazamaji, katika habari ambazo zimegonga vichwa vya habari siku ya leo ni kuhusiana na kisa kimoja ambacho kilitendeka usiku wa kuamkia leo baada ya washukiwa 13 kutoroka ndani ya kituo cha police station hapa jijini Nairobi, Gigiri. Na habari zinasema kwamba kati ya wale washukiwa 13 ambao walifaulu kutoroka ndani ya Gigiri Police Station alikuwemo yule mshukiwa mkubwa ndani ya mauaji ya miili ambayo ilipatikana kule Mukuru Nakuru. Na Collins Jumaisi ndio mshukiwa mkubwa wa yale mauaji na alikuwa mmoja wa watu ambao waliweza kutoroka ndani ya kile kituo cha Gigiri Police Station. Collins Jumaisi, the prime suspect in the Mukuru murders, on Tuesday escaped from Gigiri Police Station in Nairobi. According to reports, Jumaisi escaped alongside 12 others as suspected believed to be Eritreans. On the morning of Tuesday, August 2024, Jumaisi had been arrested in July with police suspecting him of being the main perpetrator of the heinous murders that led to the discovery of multiple bodies, mostly of women, at dumpsite in Kware. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hiki kisa cha hawa wafungwa kutoroka ndani ya kile kituo cha polisi cha Gigiri kimeweza kuwashangaza Wakenya wengi. Iliweza kutendekaje? Na ile ni sehemu ambayo imewekwa ulinzi wa hali ya juu. Na baadaye pia Acting Inspector General Masengeli aliweza kufika pale akiwa na wenzake, na ile eneo ikapigwa marufuku kwa mtu yoyote kuingia pale, huku uchunguzi zaidi ukiendelea kufanywa. Lakini mtazamaji wangu, hii inaonekana ya kwamba ilikuwa ni njama ambayo ilikuwa imepangwa ili kuwaruhusu wale wafungwa waweze kutoroka. Lakini bado mtazamaji wangu, uchunguzi unaendelea, kwa hivyo usikae mbali, nitakuwa naendelea kukuletea hizi habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na kama ndio mara yako ya kwanza mtazamaji wangu kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.